Unajua, kwa upande wetu wa Zanzibar kidogo niseme kwa ujumla wake ni tofauti kidogo na upande wenzetu wa mainland. Mkoa wa Mjini Magharibi wenyewe una ardhi yenye ukubwa wa kilomita za mraba 224. Zanzibar kwa ujumla wake, Unguja na Pemba, tuna ardhi yenye ukubwa wa kilomita za mraba 2650. Ukitazama kwa kina kwa upande wa Tanzania bara, hizo kilomita za mraba nilizozitaja za Zanzibar pengine ni wilaya. Kwa hiyo kwanza nikiri kwamba ni kweli ninaishi mkoa wa Kusini, ninafanya kazi mkoa wa Mjini Magharibi. Lakini masafa nayo tuyapime sio marefu sana. Lakini niko kwenye mchakato wa kuona naishi mkoa wa Mjini Magharibi. Na ndio maana napoteza muda mwingi nikiwa nipo ofisini ili kusudi niweze kuhudumia wananchi wangu vizuri na nisiwasumbue. Kwa hiyo nakiri hilo na hainipi shida sana, lakini ninatamani zaidi au ninafurahi zaidi niwe nafanya kazi Mjini Magharibi na naishi Mjini Magharibi. Hiyo nafurahi zaidi na niko kwenye mchakato wa kukamilisha hilo. Na tukizungumza utawala na mamlaka, kwa fikra zangu ni kwamba pengine tunazungumza suala la kupeperusha bendera. Je, nawezaje kupeperusha bendera mkoa wa mwenzangu? Sipeperushi bendera mkoa wa mwenzangu kwa sababu kiutawala mamlaka yangu ya kupeperusha bendera yako ndani ya mkoa wangu. Nikitoka ndani ya mkoa wangu napaswa niache kupeperusha bendera kwa sababu uwakilishi mwingine wa serikali katika mkoa unaofuata unakuwa upo kikamilifu. Kwa hiyo hilo halinisumbui sana kiutawala, lakini linanipa changamoto katika suala la kuwa karibu zaidi na wananchi wangu. Na mimi moja ya jambo ambalo kwa kweli pengine nimejitofautisha, nimekuwa karibu mno sana na wananchi ambao nawaongoza kwa namna yoyote ile, iwe kupitia media ama ana kwa ana, lakini niko karibu zaidi na wananchi ninaowaongoza. Na ninafanya hivyo kwa sababu ninafahamu mimi maisha wanaoishi wananchi wangu wa chini wa Mjini Magharibi, hayo maisha nimeshaishi ndani ya mkoa huu. Sasa si jambo geni kwangu. Kwa hiyo ninapokuwa karibu nao ninafanya hivyo kwa sababu nataka kuwafariji, lakini pia kuwasaidia kadri inavyowezekana yale matatizo yanayowakabili.